Tumekubaliana hii Kenya hatutaki siasa ya chuki na ukabila, hatutaki siasa ya ubaguzi. Ni kweli ama si kweli? Kuna watu ambao wametuzoea na ukabila na chuki, wanaendesha ukabila huku na kule, mpaka wanawaita Wakenya wengine eti ni wasaliti kwa sababu wamekataa mambo yao ya ukabila. Mimi nawaambia wale, chuma chenu kimotoni, kuna siku mtajibu. Kwa nini mnawauliza ama mnawaita Wakenya wengine ati ni wasaliti? Mpaka leo Wakenya wanapoteza maisha yao kwa sababu ya siasa ya chuki na ukabila. Mimi nawaambia watu wa Pwani, msikubali tuletewe siasa za chuki, za ukabila, za kugawanya watu, za mambo ya ubaguzi. Sisi tunataka tutembee pamoja kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Hii pwani iliwachwa nyuma siku nyingi kwa sababu siasa duni ya ubaguzi na chuki na ukabila, na ndio tumesema kwa vyovyote Mungu atatujalia tuwaunganishe Wakenya wote. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi. Kila sehemu ya Kenya ipate maendeleo, kila sehemu ya Kenya ishughulikiwe, ndio Kenya iweze kutembea kwa pamoja, tujenge utajiri, tuondoe umaskini na Kenya, Wakenya wote wajihisi ni watu wa taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa Kwale, mimi nawauliza, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee kupanga maendeleo, tuwajengee hii barabara, tujenge shule yenu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto, tupange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni?